Watu wanaopenda kusikiliza nyimbo za kale. Mara nyingi watu wa aina hii ni watu wenye sifa na tabia za kipekee ambazo zinaweza kuwafanya waonekane wa tofauti na kuvutia. Hebu tuangalie tabia gani ambazo watu wanaopenda kusikiliza nyimbo za kale wanazo. Bila kupoteza muda, let's go. Tabia ya kwanza ambayo watu hawa wanayo ni kwamba wanapenda utulivu. Nyimbo za kale mara nyingi zina mpangilio wa kipekee na wa utulivu. Kwa hiyo, watu hawa wana tabia ya kupenda amani na hawapendi vurugu. Hawa ni wale watu ambao wanapenda kukumbuka wakati wa nyuma kwa mtazamo mzuri. Nyimbo za kale zinawakumbusha enzi ambazo maisha yalikuwa rahisi, hakuna presha mitandao ya kijamii na vibao vya muziki vilikuwa na ujumbe mzito na wa maana. Hawa ni wale ambao watakwambia muziki wa sasa hauna chochote, hauna ladha. Enzi za Tabora Band, hapo mziki ndio ulikuwa mziki, ile asiyo sasa, matusi matupu. Tabia ya pili ambayo watu wanaopenda kusikiliza miziki ya kale wanayo basi ni kuwa makini. Hawa ni watu makini sana. Nyimbo za kale mara nyingi zilikuwa na ujumbe wa kina na si rahisi kuelewa bila kusikiliza kwa makini. Hii inaonyesha kuwa watu hawa ni waerevu kwa sababu wanapenda kuchambua mambo kwa undani na sio kusikiliza biti tu kama vijana wa siku hizi wanavyopenda kusikiliza. Hawapendi kuhangaisha akili zao, huwa wanaweka biti na matusi nje nje. Tabia ya tatu ya watu ambao wanapenda kusikiliza mziki wa kale basi ni kuonyesha upendo. Watu hawa ni wenye upendo sana. Nyimbo za kale zilikuwa na mistari mizito ya kimahaba na heshima. Ilikuwa ikiwafunza vijana jinsi ya kuwa na heshima na jinsi ya kuwapenda wenza wao na hata jinsi ya kuishi na jamii vizuri. Kwa hiyo watu hawa maneno yale wameyashiba vizuri. Kwa hiyo watu hawa wanaamini kuwa kama utampenda mtu basi umpende kwa dhati. Tabia ya nne ambayo watu hawa wanayo basi ni kufanya mashindano ya kumbukumbu. Watu hawa huwa wana kumbukumbu nzuri za zamani na hata za sasa. Kwa hiyo huwa wanakumbuka wanamuziki wote wale wa zamani na pia hata wanamuziki wa sasa pia huwa wanawajua. Kwa hiyo watu hawa wanapokutana huwa wanaanza kufanya mashindano ya kumbukumbu. Utasikia wanaulizana, unamkumbuka nani kwenye ile bendi ya Tabora Band? Kuna mtu ambaye unamkumbuka mle? Sasa ole wako mtaje mtusie. Hii hapo ndipo utakijua cha mzee Makuni. Maanake kumbukumbu zao ni nzuri, huna ya kuwadanganya. Kwa hiyo kitu chingine kuhusiana na watu ni kwamba wana kumbukumbu nzuri. Kwa kumalizia, watu ambao wanapenda kusikiliza mziki wa kale ni watu ambao wenye upendo, wenye heshima, lakini pia ni watu ambao wana kumbukumbu nzuri. Kwa hiyo kama una rafiki ambaye anapenda kusikiliza nyimbo za kale, basi huyo ni rafiki mzuri. Lakini pia kama una rafiki ambaye muko jinsia tofauti, mwanamke na mwanamume, basi fanya mpango uwe naye, au unaonaje? Maana watu wana upendo wa bwana, na kila mtu anatamani upendo wa kweli. Sasa ningependa kusikia maoni yako. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hawa watu wanaopenda kusikiliza muziki wa kale? Ni kweli haya niliyozungumza? Je, kuna mengine ambayo ungependa kuelezea? Tuambie hapo chini kwenye comment. Tafadhali subscribe and bye bye.